Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mradi wa kidijitali kwa shule za msingi katika manispaa ya Dodoma wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800 unaokusudiwa kunufaisha takriban shule 50.
Akizungumza baada ya kuzindua mradi huo mjini Dodoma, ambapo jumla ya wanafunzi 5,000 watakabidhiwa iPad, makamu wa rais amesema mradi huo utasaidia juhudi za serikali katika kasi yake ya kuendelea kiuchumi katika uchumi wa viwanda. Mwandishi wetu Idi Maalim ameshuhudia uzinduzi huo, ifuatayo ni taarifa yake.
Wanafunzi, walimu na wajumbe wa kamati za shule mbalimbali za msingi katika manispaa ya Dodoma wakisikiliza maelezo na hotuba kuhusu uzinduzi wa mradi mkubwa wa kidijiti ambao utahusisha ufundishaji na ufundishwaji wa masomo kupitia teknolojia ya kikompyuta. Kwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, kubwa ni utunzaji usio na visingizio.
Ingawa mkuu wa wilaya amethibitisha kutunzwa kwa vifaa vile, lakini na mimi naomba na naomba sana walimu, tusije tukasikia hala imevunjwa, maboksi yamepotea. Tutakwenda na watu. Ukipoteza suitcase moja, ile moja ina iPads 48, ya mwalimu ya 49. Nyingine zina iPads 30, ya mwalimu ya 31. Ikipotea moja, mwalimu mkuu wa hiyo shule na wewe potea.
Mradi huu ambao umefadhiliwa na taasisi ya Don Bosco na Profuturo za nchini Hispania kwa juhudi za naibu waziri wa kazi, ajira na vijana ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, fahari yake ni kuiweka Dodoma katika mstari wa mbele kiteknolojia.
Leo nimefurahi sana kwamba tunaandika historia kubwa sana katika jimbo letu kuanza kuandaa vijana wetu kujifunza kupitia teknolojia ya kisasa kabisa ambayo naamini itasaidia sana katika kuongeza tija kwenye sekta ya elimu, lakini vile vile kuwajengea confidence wanafunzi wetu, lakini vile vile itasaidia pia kuongeza ufaulu katika jimbo letu.
Ahadi ya wanafunzi, wazazi na walimu iliyotolewa na Sister Euphrasia Mungira imekiri kwamba ni ukombozi kwa shule na kwamba watauenzi kwa kutunza vifaa hivyo. Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Shukran sana Idi Maalim na taarifa hiyo.